Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu. Rais Uhuru Kenyatta amewaonya wafanyikazi wa serikali hasa magavana kuepuka kujihusisha na ufisadi, maanake hakuna atakayesazwa. Akizungumza hapo jana katika kaunti ya Kirinyaga alipokuwa akizindua miradi ya kimaendeleo, alisema kuwa kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe, maanake serikali yake imejizatiti kupigana na ufisadi. Kwenye ziara yake katika eneo la Mlima Kenya, alimwamrisha waziri wa kilimo Peter Munya kuongeza bei ya kilo moja ya mchele toka shilingi 40 hadi shilingi 80, na hii ni kutokana na kilio cha wakazi wa kaunti ya Kirinyaga hasa eneo bunge la Mwea. Na katika kaunti ya Meru, rais alizindua kiwanda kipya cha maziwa ambacho kitakamilika Oktoba mwaka huu na kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi lita 100,000. Kuhusiana na suala la Waititu, tukinukuu, alisema kuwa muwe chonjo, mmesikia kile kinachowafanyikia watu, mchunge mali ya umma, na iwapo MCAs mko hapa mkae chonjo, maanake nyinyi ndiyo macho ya wananchi. Ni mwisho, na kabla uondoke, mpenzi msikilizaji wa Ban TV, tuelezee maoni yako ni yepi kuhusiana na hatua serikali iliyoweka kwa sasa kupigana na donda sugu la ufisadi. Comment hapo chini na usisahau kusubscribe na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu, Ban TV, matukio kwa wote.